Manabii wote wa Mungu bahari. Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu bahari. Lengo la Eliya
Kwenye nini? Kwenye kujipamba, kujipodoa, kujiremba. Wewe muumini ambaye unaenda kanisani hujui Biblia kwamba vitu inavizuia. Leo zamu yako sasa, tunaanza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ili baadaye ndio utakuja kunielewa kwamba ninachokizungumza ni nini. Sawa, ninaanza na wewe ambao unataka kuambiwa ukweli. Sawa. Kutoka 33 mstari wa 2 mpaka wa 5 anasema hivi. Kutoka 33 mstari wa 2 mpaka wa 5 anasema, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Myebusi na Mhiti, Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi nitakwenda kati yenu. Kwa sababu anasema, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu nyinyi ni watu wenye shingo ngumu, msiwaangamize njiani, katika njia. 4 anasema watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, nyinyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nitaingilia kati yenu dakika moja, nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalowatendea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, sawa. Mungu anamwambia Musa, nitampa malaika waongoze mpaka Misri, lakini mimi nitatangulia mbele kuwaondoa hawa Kanaani Wayebusi ambao ni uzao wa Adamu. Sawa. Sasa basi Musa akakataa, akasema uende nasi. Sawa, uende pamoja nasi, bila sisi hatuwezi tukaenda, tunataka uende pamoja na sisi. Sawa. Mungu akamwambia Musa, nyie ni watu wenye shingo ngumu, hao watu ni watu wenye shingo ngumu, mimi nikiongozana nao nitawaua mara moja. Sawa. Basi waambie wavue vitu vyao vya uzuri. Watu wakalalamika, wakasikitika, wakatoa vitu vyao. Akawaambia waambie wavue vitu vyao vya uzuri ili nijue cha kuwatendea. Ikiwa wana Israeli hapa sasa hivi kwenye ile andiko waliambiwa kwamba vueni vyombo vya uzuri ili Mungu ajue nini cha kuwatendea. Wewe unaenda kanisani na wigi na mahereni na mapoda, unafikiri Mungu anakusikiliza kabisa unavyomuomba kwako? Kabisa anakusikiliza. Yaani Mungu hataki hata kukuona. Hivyo vitu vyako, hiyo dhambi yako ndio imekufurahisha na Mungu wako. Hataki hata kukusikia. Isaya ameshazungumza. Hataki hata kukusikia. Unaona walivyoambiwa hawa? Wajisafishe kwanza, watoe hivyo hizo sanamu zao kwenye miili yao, ndipo Mungu atafikiria nini cha kufanya kwa juu yao. Kwa hiyo usitegemee kwamba uko na hivyo vitu unaomba unasali ukategemea ni Mungu. Ndugu, ukifunuliwa macho utakuja kugundua ni uko chini ya pepo dhambi, mvuta mtu dhambini. Kwa sababu ya hivyo vitu vyako unaenda kwenye makanisa ya uongo ya kishetani. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapenda kufanya kuvaa hivyo vitu. Kwa hiyo unakuta unavutwa, yani shetani na yani dhambi inamvuta mtu dhambini. Unaendelea kuwa mfanya dhambi tu. Lakini ukiwa msafi kuacha hivyo vitu, Roho wa Mungu atakuongoza mahali palipo sahihi. Sawa. Mimi mtu hawezi akaniambia kwamba kwa nini wewe hutaki kuingia kanisani kwetu kusali, sina nini. Hasa niingie kufanya nini? Yaani naingia hapo kufanya nini? Ikiwa Bwana ameshaambia vueni vyombo vyenu hivyo vya uzuri ili ajue cha kuwatendea, nyinyi hamtaki kuvua, mnasali hivyo hivyo, eti na nyinyi mnamwabudu Mungu, mmekazana tu makanisani, hamtaki kuvuta hivyo vitu. Sasa utegemea mimi hilo kanisa naweza nikaliingia? Ukiona ninaingia hilo kanisa, basi ujue kuna kitu Mungu anataka nifanye hapo kwenye hilo kanisa. Sawa.
Kama ulivyosikia hizo shuhuda za nyuma. Naingia kwenye kanisa ambalo ninaongozwa. Siingii tu kichwa kichwa. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hili andiko watu wanalipotosha. Wanalipotoshaje? Wanakwambia hivi, sawa. Hilo andiko halisemi hivyo. Kujipamba kumeruhusiwa. Ndio maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli wachukue vyombo Misri waondoke navyo. Si ndio? Akasema baadaye aliwaambia wavue. Nisikilize. Sikiliza vizuri andiko, sawa. Wana wa Israeli waliambiwa kutoka Misri wabebe vyombo vyote vya dhahabu. Mungu alikuwa anajua mbele wanatakiwa wakafanye nini. Wao walikuwa wajui. Mungu anapokuambia nenda sehemu fulani, yeye ndo anajua anatakiwa ukifika kule utafanya nini au atakwambia ufanye nini. Sio sasa hivi nataka niende nikafanye nini, unaanza kumuuliza Mungu niende nikafanye nini? Sio kazi yako. Kuna mtu anaweza akauliza na ndo akaambiwa hivyo, lakini wewe kama ujibiwi, nenda kwanza ufike eneo la tukio ndio utajibiwa. Sawa. Kwa hiyo waliambiwa bebeni vyombo vyote vya dhahabu ili watakapopewa maagizo ya kujenga madhabahu wajenge madhabahu, wayeyushe vile vyombo, watengeneze madhabahu ya dhahabu. Sawa. Ndio maana waliambiwa wabebe vile vyombo. Sawa. Waliambiwa vibebe. Sawa. Hapa anasema hivi, lakini katika kuvibeba vile vyombo kuna watu wa Misri walikuwa wanavaa vitu vya uzuri, Hereni, mikufu, vikuku walikuwa na vivaa, si ndio? Na wana wa Israeli na wenyewe kwa sababu walikuwa wamejichanganya nao, wakawa na vivaa vile vitu. Kama unaona sasa hivi sisi nyumbani tumechangamana na nani? Na wapagani. Kwa hiyo na sisi tunavitumia vile vitu vya kipagani. Mwisho wa siku tunaenda navyo wapi? Kanisani. Unaona ni kawaida, si ndio? Ndivyo vilikuwa kwa wana wa Israeli. Lakini Mungu akamwambia Musa, sawa, waambie wavue vyombo vyao vya uzuri, yani wavue vyombo vyao vya uzuri, sawa. Sasa angalia wewe unasikiza andiko vizuri, sawa. Vueni vyombo vyenu vya uzuri. Hajasema, sawa, sufuria, sawa. Sufuria huwezi ukaivua, bakuli huwezi ukaivua, sahani huwezi ukaivua. Kwa nini? Kwa sababu hujaivivaa. Sufuria hujaivaa, kikombe hujakivaa, sawa, wala sahani hujaivaa. Ni vyombo ambavyo havivaliki, sawa. Ndivyo walivyoambiwa wabebe, lakini katika kubeba na wengine walikuwa wana mikufu kama nilivyokuambia, wana mikufu na nini. Sasa akasema ili mimi niwaongoze, watoe hivyo vitu vyao walivyovaa vya uzuri, hizo sanamu zao wazitoe, sawa. Vueni vyombo vya uzuri. Vueni vyombo gani vya uzuri ambavyo mna vitu gani vya uzuri ambavyo mnavaa? Si hereni, pete, mikufu, vikuku, bangili, si ndio mnazovaa? Si ni vizuri? Kwani ni vibaya? Si ni vizuri? Unavivaa ili upendeze, si ndio? Ndio akamwambia vyombo vya uzuri. Vueni vyombo, vua. Vua. Sawa. Mvivue. Kama ni bangili uivue, pete uivue, cheni uivue, hereni uivue. Sawa. Pete uivue. Sio sufuria. Sawa. Sio nini? Sio sufuria. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza Biblia vizuri na usome Biblia kwa makini, sio unapita juu juu tu. Unasoma kama story au hadithi. Sawa. Lazima utofautishe kwa nini hichi kimezungumzwa hivi, kwa nini hichi kimezungumzwa hivi. Kuna vitu, yani sentensi ya kwanza, sentensi ya pili ni vitu tofauti. Kuna vitu ambavyo vinaleta vitu viwili tofauti. Sawa. Vinaleta vitu viwili tofauti. Na ndio maana kwenye hukumu utahukumiwa kwa andiko moja tu. Umevaa suruali, unapenda suruali, ndani kabati lako lote limejaa masuruali, limejaa vimini. Suruali za Torati 22:5 na kuhukumu. Hawezi ukasoma Biblia nzima ili uje uhukumiwe. Torati. Ndio maana Biblia kuna andiko ambalo linaanzia mwanzo, kama nilivyokusomea nilivyoanza utangulizi. Inaelezea kuanzia mwanzo. Sawa. Mpaka mwisho. Yaani nasoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho utangulizi ili ujue ninachokuja kukuambia kinahusiana na nini. Lakini kwenye hukumu utasomea mstari, sio utasomea Biblia nzima. Mimi nakusomea kwa sababu nataka nije kufanyaje? Kukueleza na kukueleza neno na kufundisha neno. Ndio maana nakusomea kuanzia mwanzo.
Lakini neno linasimama kama neno moja baada ya jingine. Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasema yale mambo bwana yalikuwa ya kina nani? Ya kina Musa. Siku hizi kwetu hayapo. Nisikilize. Mtu anasema Yesu alikuja akafanyaje? Yesu alivyokuja akatufia msalabani, amebeba dhambi zetu. Kwa hiyo Yesu amebeba dhambi zetu, wewe endelee kufanya dhambi kwamba Yesu amebeba dhambi zako. Hiyo neema, maana neema umeitumia vibaya. Kasome Tito anakueleza. Neema ya kuokoa wanadamu wote imefunuliwa, nayo tukataza, nayo tufundisha kukataa ubaya, sawa, na mambo ya kidunia, bali tuishi kwa kiasi. Hiyo ndio neema ya Kristo. Sio ufanye dhambi ati haitufia msalabani tutaenda mbinguni. We. Yesu anasema hivi, sikuja kuitangua torati, nimekuja kuiweka sawa, kuitimiza, kuiweka sawa sawa. Kwa wakati ule, sawa, ilikuwa sheria ndio inafanya kazi kwa wakati ule. Lakini toka Yesu alipofia msalabani, alipokuja, kwa nini Yesu alipokuja msalabani akaiweka torati sawa? Sawa. Ili kwamba kwa sababu kizazi hichi baada ya muhuri wa kwanza kufunguliwa Yesu kuja msalabani, sawa, tayari muda ulikuwa umeshaisha. Sawa, muda umekwisha isha. Kwa hiyo sasa ndio maana Mungu akatuma roho zake saba duniani ili kuwakomboa wanadamu. Yaani ili sasa wewe umkaribie Mungu kwa njia zote. Sawa. Ukisali ndani kwako, ukisali kanisani, ukiwa kwenye basi, ukiwa wapi. Yaani mkaribie Mungu kwa kadri iwezekanavyo. Sawa. Kwa nini? Wakati umeisha. Sawa. Na anaposema heri angojae siku 1335. Sawa. Kibinadamu heri atakayesubiri hizi ziki kuu. Sawa. Lakini hesabu ya Mungu heri atakayesubiri miaka 1300 ya mwisho ambayo itaenda kugotea kwenye ziki kuu. Yaani kabla hujafika kwenye ziki kuu kuna miaka 1300 ambayo inakuja kukutana na ziki kuu. Heri huyo, kwa sababu huyu mtu tayari kipindi hichi ndio kipindi ambacho mihuri ya hatari inafunguliwa. Mihuri ya majanga inafunguliwa. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu hakuja kuitoa torati, sheria ni ile ile, ila alikuja kuitengeneza sawa ili kutupa nafasi sasa ya kujitetea. Sawa. Ya kujitetea. Kipindi kile mpaka uende madhabahuni, ulipe, utoe nani, utoe ng'ombe, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, masharti yalikuwa mengi. Lakini sasa hivi sawa, mkiri Yesu, piga magoti, tubu. Yaani umepewa nafasi, uhuru. Sawa. Na maana kwa hali ilivyo sasa hivi, tungekuwa bado tumewekewa ile sheria, asingetoka mtu. Sawa. Ndio maana Mungu akarahisisha. Wanasema kwamba aliwaambia hivi, Musa aliwapa hati ya talaka, mtu amwache mke wake. Lakini mimi nawaambia mtu asimwache mke wake isipokuwa kwa kitu kimoja tu, uzinzi. Sawa. Manake ameiweka sawa kwamba hakuna kutoa talaka zaidi ya uzinzi. Kwa hiyo mwanamke anaachwa kwa vitu vitatu. Anaachana na mume wake kwa vitu hivi vitatu: kifo cha kwanza, cha pili uzinzi, cha tatu imani. Kama aamini mwache aende, kama anaamini kaa naye. Sawa. Hili nitakuja kuzungumza baadaye kwenye imani hapa. Hapa kwenye imani hapa. Sawa. Ikiwa na kwamba ili ujue mke wako anaamini au haamini, lazima muulize Mungu kwanza. Huyu mke niliye naye ni wa kwako, umenipa kweli wewe Mungu? Kama ni Mungu amekupa wewe mwanamke, ndio umuombee abadilike. Lakini kama Mungu akupa wewe mwanamke, maana yake mwache haende. Ukimwacha akienda, wewe utakuwa huru naye atakuwa huru kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ngoja niishie hapo. Tutakuja kuweka sawa baadaye. Sawa. Kwa hiyo adhabu ya yote haya, mambo yote haya yanayofanyika, kuvaa vimini, kuvaa suruali, kujipamba, kujipodoa, adhabu imeandikwa kwenye Isaya 3 mstari wa 17 mpaka 24. Ezekieli 7 mstari wa 17 mpaka 25. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma Isaya 3:17 mpaka 24. Wote wanaofanya mambo haya yote yaliyoorodheshwa hapa niliyokuambia, wote wanaishia kuzimu. Haijalishi unasali sana, unaomba sana, ni kuzimu. Isaya 3:17 24 amesema. Ezekieli 7 mstari wa 17 mpaka 25 amezungumza. Hiyo ni adhabu Ya wote wanaofanya mambo hayo, na Biblia imeshaweka wazi adhabu yenu. Kwa hiyo wakati huu ni wa mwisho, kizazi hiki cha mwisho, endeleeni kufurahia mnavyofikia tamaa zenu, kwa kupenda tamaa zenu, kwa kupenda dunia, mfuate mnavyotaka nyinyi, lakini mwisho wa siku ni hukumu. Sawa. Ukifa utatambua kila kitu na utajua kwamba ulikuwa mjinga kuto kufuata Biblia, ukataka kumfuata mtu, kumsikiliza mtu, kumwangalia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, kuna uzao wa Ibrahimu na uzao wa Adamu. Tofautisha hivyo vitu. Uzao wa Adamu ndio watu wa mataifa, wapagani wasiomjua Mungu, wanaishi wanavyotaka wao, wanavaa wanavyotaka wao. Uzao wa Ibrahimu ndio kizazi cha imani cha kweli cha Mungu. Lazima usikize sheria ya Mungu, mfuate Mungu. Yaani siku zote kwenye maisha kuna kweli na uongo, kuna original na feki. Hata kwa wanadamu ndivyo ilivyo. Sawa. Ukisoma waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 6 anasema hivi. Sawa. Waraka wa kwanza wa 4 mstari wa 6. Mstari wa 6. Sisi tutatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu hatusikia. Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika yeye twajua roho wa kweli na roho wa uongo, roho wa upotevu. Sawa. Kwa hiyo tunajua kabisa mtoto wa Ibrahimu, kizazi cha Ibrahimu anasikia kile ambacho Mungu anasema na kile ambacho Mungu anakataza. Sawa. Lakini sawa. Lakini yule ambaye asiyetokana na Mungu, ule uzao wa Ibrahimu, ule uzao wa Adamu hawezi kusikia sheria ya Mungu. Sawa. Kwa hiyo unaona hivyo, sawa. Na mwili na roho ni vitu viwili tofauti. Unayefuata mwili hawezi kusikiza sheria ya Mungu wala hawezi kutii sheria ya Mungu. Sawa. Warumi 5:8 anazungumza hivyo. Ukiufuata mwili ukataka upendezeshe mwili, mwili uwe mzuri, sawa, mwili upendeze, hauwezi kusikia sheria ya Mungu wala hauwezi kumsikiza Mungu. Kwa nini hata? Yaani huwezi kusikiza kile ambacho unaambiwa uache. Kwa sababu tayari utakuwa umeshashikwa mwili, roho imeshakamatwa na mwili, imeshashikwa, unasikiza kile ambacho mwili unataka. Kwa maana unakuwa uko chini ya shetani, chini ya Lusifa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, namaliza hapo kwanza.